And infotainment. By the way, saizi bwana, mbona nini zimepotea?
Issue ni gani tena?
Vitendawili vimepotea sana kaka sasa hivi.
Vitendawili, unajua sasa ukiandika insha yenye haihitaji vitendawili sasa una
Nipe kitendawili kimoja. Nipe kimoja, nipe kimoja.
Umemiss vitendawili?
I might be okay, but deep down nakosa vitendawili ndugu yangu.
Uko sure?
Niko sure. Nipe kimoja. Nipe kitendawili kimoja.
Ili wachana na mimi bwana.
I dare you.
Si unajua the source kamusi ya vitendawili bwana sahili ba iko nini?
Iko na chakula mdomoni.
Iko na chakula. Kamusi haijafunguliwa. Kamusi ya vitendawili sahii imerelax. Sahii ni Biblia inatumika.
I dare you to give me kitendawili amongst all the Bible quotes.
Vitendawili sahii zimereplaciwa na Bible verses. So for now, wacha tucheze na Matthew chapter 10. Wacha tucheze na if you I do this. Wacha tucheze na hizo.
Kwa mpigo tena zaidi.
Vitendawili zitarudi tu.
Mfano
Kitendawili.
tega.
Lakini baba hizi vitendawili alikuwa anatoa wapi? Alikuwa anatoa kwa kamusi gani?
Tega.
Unajua alimislead watoto wa shule.
Akia nani?
Vitendawili.
Tega.
Ukiona nyoka inatambaa. Mpaka watoto walikuwa wanatumia vitendawili zake. Those days were sweet bwana. Ukiona nyoka anatambaa kwa tumbo, jua hana miguu. Vitendawili. Siku hizi anaunda memes za vitendawili zinatambaa.
Tega.
Nimeona ingine inatambaa.
Kitendawili.
Kitendawili.
Tega.
Waliniibia kura, sasa nimewaibia rais. Nani ndio nani? Na mimi vitendawili za baba bwana.
Hai bwana, hii ni radio zaidi ya radio.
Those throwback political days.
Ndio tume.